Mwanadamu inategemeana na maamuzi alionayo, na mwanadamu maamuzi yake vile anavyoamua ndivyo anavyokuwa. Chochote utakachokiona ndani mwanadamu kinaendelea, hakitokani kwamba ni Mungu amemwamulia. Hapana, kuna saa mwanadamu mwenyewe anaamua, na vile anavyoamua mwanadamu ndivyo anavyokuwa, iwe katika uzuri ama ubaya. Lakini ukikuta neema ya Mungu inakuongoza na ndivyo ulivyoamua mwenyewe, na ndipo Mungu anakubali kukuongoza. Lakini kwenye maisha yako ukikuta hukubaliani na neema ya Mungu kukuongoza, usitarajie kuyaona mema ya Mungu yakikuongoza, kwa sababu mema ya Mungu yakimuongoza mtu ni kumfikisha kwenye kila hatua ya jambo lililo jema. Na ndipo tumepewa kuyachagua. Bwana anasema katika Torati, anasema, tazama leo nimekuwekea jema na baya, laana na baraka, uchague jema upate kuishi. Kwa hiyo kuna mafungu ya kuchagua tunapotembea kwenye safari hii. Uyaangalie yapi, uyafanye yapi, uyaache yapi. Na kama unayataka yote, sio rahisi kuendana nayo yote. Ni lazima moja uliache, moja ulifanye. Haleluya. Sisi sote tumebarikiwa na Mungu. Sisi sote tuna neema ya Mungu. Sisi sote Mungu anatupenda. Sisi sote ni wana wa Mungu. Sababu ya mambo mengi yanayozunguka kwa mwanadamu, yanayofurahisha na yasiyofurahisha, hayatokani na kwamba yamekuja tu. Kuna kuwa na maamuzi ya mambo utakayoyafanya wewe yanasababisha hicho kinachoweza kutokea. Mungu yupo karibu na sisi kila siku, lakini mara nyingi huiangalia maamuzi yetu tunayoyafanya juu ya kila jambo tulifanyalo, kwa sababu kwa kila jambo tulifanyalo yako matokeo yake, yawe mazuri ama mabaya, yanatokana na maamuzi uliyoyaamua mwenyewe. Na hata katika imani, kupona kwa mtu kunategemeana na maamuzi aliyoamua mwenyewe. Kuna mtu mwingine ameamua kutaka kuponywa, lakini hajaamua katika kweli. Kuna mahali anaweza kutumainia, lakini bado akataka na pale atumainie. Nguvu yoyote ya kukufanikisha katika mambo yote, yawe ya uzima ama ya kubarikiwa, maamuzi ya ndani yakikamilika katika kweli, yana matunda yaliyo na kweli, na yakikamilika katika ubaya, yana matunda ya mabaya. Kwa kila jambo ulifanyalo, liangalie kwa upana kabla hujalifanya, ili likusababishie ulichokuwa unakitaka ukipate. Haleluya. Naongea na watu wenye imani, naongea na watu wanaamini. Mfano, umezamiria ukasema mwaka huu nitakwenda kuwa mtu wa kilimo na ufugaji, na ndani ya moyo wako ukakubali bila kusita, ukaenda katika shamba, ukaliona konde zuri lenye rutuba, lenye utoshelevu wa unyevu wa maji ama mvua zipo ambazo zinatosheleza kwa mavuno. Ukalima, ukapanda, ukahudumia vyema, hakika yake bila shaka, kwa sababu aliamua, hawezi kuliacha shamba liwepo katika majani akitarajia avune. Bila shaka mtu aliamua hawezi kuliacha shamba kwenye majani, atafanya yote yampasayo kuyafanya ili apate mavuno. Kwa sababu gani? Aliamua. Ndivyo ilivyo kwenye kila kitu ambacho unakiamini. Usipokiamulia vema, huwezi ukaona mwisho wa kile ulichokuwa unataka kukiona kimekwenda. Unaweza ukauona mwanzo wa kile ulichokuwa umekiamulia endapo uliamua, lakini hukuwa tayari kukisimamia kikamilifu. Usitarajie kama utavuna. Inaweza kutokea ukayaona matunda, lakini ukakosa kuyaona matokeo ya matunda. Kwa hiyo ni nini mtu anatakiwa kufanya? Lolote uliloliamulia usiliachie njiani. Maana kila ulioliamulia kama utalifanya mpaka mwisho, mara nyingi linaleta furaha ya mafanikio. Usifanye jambo lolote kwa kujaribu. Fanya jambo lolote kwa kuamua. Maana Mungu huangalia maamuzi ya mtu alivyoamua kutaka kukifanya, na ndipo husababisha neema ya kumfanikisha itokee. Kwani hujawahi kuona mtu ameamua anafunga lakini hakuamua vema? Anafunga, anaanza tena kusikia kutaka kula katikati ya kufunga. Huyo hakuamua, alikuwa anajaribu. Alisikia ukifunga kuna mafanikio, akajaribu. Palipofika saa ile njaa inauma, aligairi kufunga. Alafu akasema hivi, Mungu anajua mimi ni dhaifu. Nani alikuamulia? Kama si wewe mwenyewe uliamua na kudhamiria. Kila unalolidhamiria usiliwekee katika hali ya kujaribu, dhamiria hali ya kufanya. Ndipo patakuwepo na matokeo ya kweli katika lile unaotaka lionekane kwenye maisha yako. Unafikiri ni kwa nini watu wengi wanapungukiwa baraka zao zile, hata kama wanamcha Mungu, zinakuwa nusu nusu, hazikamiliki? Kwa sababu maamuzi ya mtu huyo yanakuwa pia hayakamiliki, yanakuwa nusu nusu. Mwangalie jirani yako, mwambie ni wapi unapopungukiwa. Maana kuna saa unaweza ukajisemesha, mimi nitaamka usiku mkubwa nimwombe Mungu kwa sababu nilisikia maombi ya usiku yana nguvu nyingi kuliko kawaida nyingine. Mara kwanza ukaamka ukasema mimi mwezi mzima huu nitaamka. Ukaweka dhamira ya kweli kwamba mwezi mzima nitaamka. Kwa mara ya kwanza ukafaulu kweli, ukaiamka ile usiku ukaomba vizuri. Ulivyoomba vizuri ukaona kuna upenyo fulani. Siku iliyofuata malaika akaja kukuamsha, ukasema hapana, leo nitalala, nitaomba maombi haya alfajiri. Tayari umeshavunja pale ambapo palikuwa panatakiwa yatokee mema, umesababisha majani yaote, na yale ulitakiwa kuyavuna hutayapata kwa sababu yatapata udhaifu kulingana na kile ambacho kiliota saa ile ambayo wewe hukwenda kufanyia kazi.
Haleluya. Kile unachokifanyia kazi, hakikisha umekifanyia kazi kwa bidii yote na kimekamilika kama ulivyokuwa umedhamiria kwa ukamilifu. Ndipo utakuwa na ushuhuda kusema nimemwona Mungu mwaka huu, nimemwona Mungu siku ya leo, nimemwona Mungu jana, nimemwona Mungu kesho kutwa. Kumwona Mungu pasipo bidii sio rahisi. Mambo mengi huchelewa kwa sababu hakuna bidii. Mtu mwingine anasema nitakwenda kwa Bwana, nitajiongelesha tu yatatokea. Sio rahisi hivyo. Ingekuwa ndio hivyo, kila mtu angekuwa anapata. Maana wapo wengi wepesi kuzungumza na Mungu kiwepesi wepesi. Fikiri mwenyewe, Mungu aliongea na Musa kuhusiana na wana wa Israeli akasema, nimekutuma wewe ukawatoe. Lakini hakujua kama kutakuwa na ugumu kuwatoa kwa muda mrefu. Lakini kilichosababisha mpaka watoke, kulikuwa na bidii ndani ya Musa. Kila alipoona kuna mashutumu yaliendelea mbele. Na Mungu akawa anamwambia kabisa, nitaendelea kumfanya awe na moyo mgumu. Nione na wewe utakuwa na moyo mgumu kupambana kuonyesha bidii katika lile nililokuambia. Kwa sababu mafanikio makubwa aliyoyapata Musa ni ile bidii ya maamuzi ya kutaka kuyaona matokeo ya kile alichokuwa amekiamulia. Maandiko yanasema ndipo mwisho wa yote Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika hali ya kuwafanya hata wana wa Farao kuhadaika, maana waliondoka kwa jeuri nyingi, huku wakiteka vitu vingi, mateso na tabu vikawa vimesahaulika, roho ya utumwa ikawa imeishia hapo. Lakini kipo kitu kilichosababisha mpaka akatokea hayo, tunasema maamuzi, bidii isiyokoma. Na yale niliyoyanena yalitoka ndani ya moyo katika maamuzi ya kweli, kwamba nimenena katika imani yenye maamuzi yaliyosimama yamenyoka. Kuna saa lazima unachokisema vile unavyoamini una Mungu ndani, hupaswi kuwa na mashaka. Amua kuwa na imani iliyo ya kweli. Amua kuwa na imani isipokuwa na mashaka. Hata lisipotokea saa hii, amini litatokea na lishatokea na lipo litakuwapo kwa ajili yangu. Haya, tangu umeanza kumwabudu Mungu uliwahi kumuona? Lakini tuliamua kwamba Mungu yupo, si ndio? Kuna mtu aliwahi kumuona Mungu kwa macho yake? Yupo. Lakini si umeamua kwamba Mungu yupo, na unacho kinasababisha uendelee kuona Mungu yupo ni kile ambacho unaona. Nikisema naumwa nikasema kwa jina la Yesu ugonjwa utoke, unatoka, si ndio? Lakini kinachoondoa ule ugonjwa ukioni, ila kuna maneno umesema, si ndio? Alafu ghafla kile kilikuwepo kinaishi. Sijui kama nazungumza na watu wote wenye imani. Nazungumza na watu wote wenye imani. Mimi natamani sana vile viroho vinavyosababishaga unakuwa na mashaka mashaka, leo uviachie, si ndio? Maana hivyo viroho visipoondoka ndio tunakumbana na umaskini usioisha kila siku. Ndio tunakumbana na ile hali ya kuwa unaenda kazini upandishwi cheo, mshahara wako uko katika hali ukipata tu unaishia njiani. Unaweza ukaenda kwenye kampuni wenzio wanaajiriwa, wewe uajiriwa, unakuwa mtu wa mkataba kila siku. Kila wakikuona wanaona hataki kuajiriwa, hataki kuajiriwa. Wenzio wanaajiriwa wanaanza kukatwa na zile nini ya mapato ya baadaye. Wewe upo tu miaka. Na wakati mwingine wanakutumikisha pasipo faida. Hebu sema leo nakwenda kuivunja imani iliyokuwa imedidimiza chini, nataka imani ya kuniinua juu.
Limoja liwezekane alafu lingine lisiwezekane? Ina maana Mungu yuko kwenye matabaka kwamba hii anaweza, hii hawezi. Hamna. Na maandiko yananiambia ukweli, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Mambo yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Hebu fikiri, unaweza ukakata mwezi mzima hujainusa hata 100,000. Unaweza ukakata mwezi mzima pengine hata 50,000 hujaipata. Unaweza ukakata mwezi mzima hata kukupa zawadi hamuna. Unaweza ukakata mwezi mzima hata kasoda hamna. Je, inaweza kuwa sahihi? Sio sahihi. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, hakika sitapungukiwa na kitu. Ndio maana maneno haya yanaweza kuwa bure. Ni bure kwa wasiotambua na wasiokuwa na uhakika wa imani, lakini yana matunda kwa wale ambao wanatambua alafu wana uhakika wa imani. Mimi katika mambo yote naamini hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Nimemuona kwenye hatua zote, nimemuona kwenye njia zote. Kuna mambo mengine hata sijangaishi sana, huwa yanatokea vile tu Mungu ameona nina uhakika na kila ambacho ninaamini kutoka kwake yanawezekana. Leo nataka Bwana abadilishe maisha yako yawe na baraka nyingine mpya. Leo nataka Bwana akupe nguvu nyingine mpya, maisha yako mengine mapya. Nataka leo Bwana alete matokeo ya vitu ambavyo wewe vimekuwa kwako havijawahi kupatikanaga hata siku moja, vikaanza kupatikana. Yes. Hebu fikiri. Kuna mtu ulianza naye pengine biashara au kazi, amejenga nyumba, wewe uko pale pale, uko nyumba ya kupanga. Amenunua sijui nini, wewe uko pale pale, hamna ulichonunua. Zaidi ya yote unazidi kuwa na madeni miaka kwa miaka, lakini mtu huyo yeye anafanya kazi kama wewe. Unataka kuniambia wewe Mungu wako hayupo? Ama Mungu huyu ameamua kumpa huyu, wewe usibaki naye, usiwe naye? Tazame jirani yako, mwambie kuna lolote unajifunza. Mwangalie tena, mwambie kuna lolote unajifunza. Maana vipo vitu vilivyojifunika ambavyo havionekani vinavyosababisha wewe usionekane kama una haki ya kupata chochote kutoka kwa Mungu. Mwingine anasema mimi nina roho ya kukataliwa. Sasa tukianza kuangalia umekataliwa na nani? Na Mungu na watu. Ndiyo, kwa sababu kuna saa mwingine anajisemea mwenyewe nina roho ya kukataliwa. Sasa tunajiuliza umekataliwa na nani na hiyo roho ulionayo? Na Mungu na watu. Mungu angekuwa amekukataa bila shaka usingemjua hata yeye. Mungu angekukataa wewe usingeweza kula hata ugali. Mungu angekukataa usingekuwepo katika ulimwengu wa walio hai. Wote waliokataliwa na Mungu wanatupwa mbali. Mungu alipomkataa Sauli alimtupa huko. Waliokubalika na Mungu huyala yaliyo ndani ya Mungu. Mwambie jirani yako, mimi nina muujiza ambao utaonekana punde tu, kama vile na wewe ulivyo na muujiza wako. Na mimi nina muujiza niliowekewa na Mungu. Hey, ishi kama mtu aliye na muujiza. Shida kubwa, mtu hawezi kuzingatia kwamba ndani yake amepewa nguvu ya miujiza ya kuweza kufanya lolote awezalo kutaka kulifanya. Mimi naamini mikono hii haiwezi kuwa mitupu popote nitakapokwenda.
Nitaweza kufanya lolote, naweza kupokea lolote. Kinachosababisha usipokee lolote, usifanye lolote, ni vile ulivyojiweka kwenye moyo wako. Unajua tunaweza kuwepo ibadani tukawa tunaomba, lakini mwingine asiamini. Sema pokea muujiza ukatoke hapa nawe kwenye milango yako kaanza kupata baraka. Anapokea lakini haamini. Anapiga kelele kwa sababu atafanyaje na wengine wanapiga kelele. Hasimami kwenye nafsi yake mwenyewe kwamba na mimi kumbe, oh, Mungu leo amenikumbuka. Ni siku ya mimi nami kusema naenda kukutana na muujiza. Mwingine anapiga kelele kwa sababu wengine wanapiga, si ndio? Kwa nini upige kelele kwa sababu mwingine anapiga hayo, wewe mwenyewe hauko tayari kujiwekea wewe mwenyewe? Maana kile utakaloliweka wewe mwenyewe ndilo utakalolipata wewe mwenyewe. Weka mwanzo ulionyoka kwa ajili ya maisha yako. Na najua mtu yoyote aliyeweza kufanikiwa na kubarikiwa, bila shaka hata ndani yake Mungu amembariki. Lakini mtu yoyote ambaye baraka zake haziongezeki, bila shaka ndani yake pia Mungu hajambariki. Kuna vitu vinavyosababisha uwekwe mbali na baraka za Mungu. Kwa nini? Kuishi kwa mashaka ni chukizo mbele za Mungu. Yaani ile kuamini tena wanasema sijui kama haiwezi kuwa furaha mbele za Mungu, ni chukizo. Mfano, mmekaa mbele za ibada, mko mbele za Mungu, ukaabudu kutoka kweli. Ghafla jirani yako akakukanyaga kwa bahati mbaya, mguu kauma, alafu yule mtu akakwambia samani, pole, najua utaitikia lakini hutakuwa katika hali ya kumsamehe. Utasema ndani ya moyo wako, watu wengine utafikiri bwana macho anaanzaje kunikanyaga, alafu anasema pole. Na lugha nyingine unaweza kusema atakuwa pengine agent amekuja kunivurugia ibada, huyu bila shaka ni shetani. Umeongea mambo ambayo hayakukupasa. Hivi mtu akisema pole, si ndio pa kusema Mungu asante, umenipa neema ya kutokumfanya adui yangu akae. Lakini kupambana kwako kwa ajili ya kumwona huyu ni adui kunasababisha Mungu akufanye na wewe uwe adui yake. Na ndio maana usipokuwa na moyo wa kusamehe, kama usitarajie Mungu atakusamehe. Na ndivyo alivyosema, samehe yule aliyekukosea kama na sisi unavyotusamehe. Kwa hiyo anapokusamehe wewe na usisahau kusamehe yule aliyekukosea. Lakini tukisema tutaweka hukumu kwenye moyo, hali hatujui kesho itakuwaje, tutaendelea kuishi huku tukiwa hatuna uhakika. Na ndipo hofu lazima itakuja. Hebu mwambie jirani yako, jifunze kusamehe. Mwambie tena, jifunze kusamehe. Usiwe na uadui na mtu. Maana kuna watu wanashikilia moyo kwa mtu, anashikilia moyo kwa mtu, anashikilia moyo kwa mtu, anashikilia moyo kwa mtu, yaani anaamini kabisa huyo mtu ni shetani kwake. Kwa nini umshikilie? Alafu unakuja kuomba kwa Mungu. Uzuri wa Mungu hafichagi jambo. Utakapokuwa unaomba atakuwa anakukumbusha yule ambaye hujamsamehe.
Ni mwaminifu, si Roho Mtakatifu yeye hafichaki jambo. Usipomsamehe utamtengenezea kijiwe, wanaita kijiwe, vikao. Mfano, hivi ukimtengenezea mtu kikao aliyekukosea, mimi najuaga katika vikao hamnaga faida, vikao vibaya hamna faida. Yaani ile kumfanya mtu ni muovu kuliko wewe hamnaga faida. Zaidi ya yote wewe unapata hasara, kwa sababu wakutanikapo watu waovu wawili watatu, shetani naye yuko hapo hapo. Na wakutanikapo watu wawili watatu kwa ajili ya jambo jema, Mungu yuko hapo hapo, ili lolote wanalolisema lifanyike. Na katika ubaya, lolote wanalolisema katika ubaya linafanyika, lakini si kwa ajili ya yule, ila kwa ajili yao. Kama ilivyo kwa Mungu, mkikusanyika kwa lolote linalofanyika si kwa ajili ya lile, ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe mliokusanyika. Amen. Amen. Acha kumuona mtu mwingine hana lolote, maana hujui ni wapi utakapokwama atakapokwenda kukusaidia. Hata yule unamuona kabisa hajawahi kukufurahisha, lakini kuna siku atakufurahisha. Amen. Najua uweze kukubali, si mnawaangaliaga watu kwa nje, lakini kuna vitu viko ndani kwa ajili yako baadaye. Kila unayemuona pengine hana chochote, lakini anacho cha baadaye kuhusu wewe. Maana kuna wengine hata sasa hawajakubali kuhusu mwingine anacho kitakachomhusu yeye baadaye. Na vile mkiwa na uzima mnajiona mna nguvu. Na waambieni katika kweli, wakati huu mwili usikudanganye. Kuna wakati mwili unakosa nguvu, yupo anaweza kukusaidia wakati we huna nguvu, atatumia nguvu yake kukupeleka mahali ambapo utakuwa salama tena kwa upya. Najua huwezi kukubali, lakini mimi nakwambia ukweli kabisa, na maneno haya si yanatimia, waga yaendi yakapotea, yanatimia. Na ndio maana tunatakiwa kujihadhari kwenye kila hatua. Hatupasi kufanya mambo yoyote yale yasiyopendeza. Ndio kuna watu wengine wanajiinua. Hapa duniani hamna aliye mkamilifu kuliko mtu mwingine yoyote. Sisi sote tuna mapungufu katika uso wa nchi. Popote tutembeapo tunapungukiwa na ile neema ya utukufu wa Mungu. Lakini Mungu pamoja na kwamba anatuona tunapungukia, hutujaza kwenye kila hatua sawa sawa na wema wake, tukiweza kusimama katika njia njema. Hebu fikiri mwenyewe, kwa nini mmoja umpende mwingine umchukie? Hali sote sisi ni wanadamu, na hali sote sisi tumezaliwa na mwanamke, na hali sote sisi tunaweza kulala usingizi, wote wanaweza kulala, ila tunapungukiwa fikra ya kweli. Punguza zile hali za ubinadamu sana. Binadamu sana huwa mara nyingi kuna kuwa na dharau. Binadamu sana kuna kuwa na kujiona. Binadamu sana kuna kuwa na hali ile ya kujisikia. Hatuwezi kuwa na unyenyekevu na kunyenyekeana endapo kama hatutajitambua sisi ni udongo. Mavumbi kwa mavumbi hayawezi kudharauliana.
Daima siku zote kukusanyana pahali pamoja na kuishi. Na ndiyo maana mtu yoyote anayetamani kuzifikia baraka za Mungu na kumuishi Mungu lazima ajitambue. Ifike hatua aseme, mimi siwezi kusimama kama ni mtu mmoja mkubwa kuliko mwingine. Sisi sote ni wadogo. Na mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa, maandiko yanasema sharti awe kama mtoto mdogo. Na mtoto mdogo kila siku anaona muujiza. Muujiza wake kila siku anauona. Muujiza wa kwanza wa mtoto mdogo, hatabiki kitu chochote, vyote anavipata na huwezi kumzuia. Atapata kuogeshwa, atapata kupakwa mafuta, atahudumiwa kwenye kila hatua, atakunywa uji, atakula ugali pasipo kutumia nguvu yoyote. Akikuta unamsumbua atakupigia kelele. Lazima umhudumie tu. Atataka kubebwa kwa lazima tena. Kokote anakotaka aende, atataka na yeye umpeleke. Si ndio? Mtoto mdogo anatembea kwa miguu yake, si wewe ndio unamchukua? Unakwenda huku, unakwenda huku. Ndivyo ilivyo watu wote wanaotembea na neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndio inambeba mtu huyo na kumuongoza na kumfikisha kwenye kila anachokitaka akipate, na ndipo tunaanza kuona matokeo, sema mtu huyu yuko na neema sana. Ni neema inayomubeba. Hata mtu anayetaka kuwa muombaji mzuri asipokubali neema imbebe, hawezi kufikia kuwa muombaji. Na neema ukitaka ikubebe ni unyenyekevu na utii na kutokuwa na maneno mengi magumu kwa mtu yoyote. Hatuwezi kuwa na masingizio kwa jambo lolote. Tutakuwa na muda mwingi wa maadili ya ndani ya roho zetu. Wewe fikiri, mtu mwenye kiburi hata ukimwambia jambo lolote kuhusu mambo yanayohusu kanisa hawezi kudiriki. Anasema mimi ni muabudu tu. Unamwabudu tu Mungu pia sipo matendo? Maana Mungu huabudiwa kwa matendo na kwa imani. Maana imani na yenyewe inasema pasipo kwa matendo inakuwa na hiyo haina uhai, inakuwa mfu. Mlango wa kila mtu upo kwenye mambo mawili, matendo na imani. Na matendo ni ya wazi ambayo tunataka kuyaona kwa wazi kimwili kabisa. Imani isipokuwa ni kitu ambacho hatuwezi kukiona, tutaweza kukiona kwa ushuhuda wa maneno ya aliyetendewa. Mwangalie jirani yako, mwambie kuanzia leo lisiweko litakalokufanya wewe uhangaikie alafu likawa halijakaa katika moyo wako kikamilifu. Endapo utalihangaikia hilo jambo, usitarajie kupata kitu, kwa sababu litakuwa halijaonekana kwamba lina jambo gani linataka kufanyika. Kwa sababu kila jambo linalotaka kufanyika linahitaji kuwa na uhakika na maamuzi yaliyo sahihi ndiyo yatasababisha upate hilo unalolitaka. Hivyo tu. Hebu sema leo sitakaa katika maisha ya hivyo. Nimeinuliwa na Bwana katika neema zote. Nakiri kwa kinywa changu na kwa dhamira, lililonishinda miaka mingi yote ya nyuma halitanishinda tena kutoka leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu simama, sema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, lililonishinda miaka ya nyuma halitanishinda tena kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanena na kuzungumza kwa imani na kwa maombi ya dhamira ya ndani, kwa jina la Yesu. Leo, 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 Chochote kilichokuwa kinarudisha nyuma imani yangu na kiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ilikuwa inazuia cheo, roho ilikuwa inazuia nisiwe na kazi, roho ilikuwa inazuia nisipande katika mafanikio. Leo naiondoa kwangu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Naviondoa leo. Sema amen. Haleluya. Hebu sema Yesu nisaidie leo, nami nione hatua yangu, unipe na roho ya ushindi katika kutenda, niyaone na mimi makusudio ya matendo yako. Fungua kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 2. Hebu nifungulie hapo mnisomee. Kina mistari mingi, tutakwenda nayo mpaka wa mwisho. Nataka uelewe mambo hapa. Migeuko ya maji na migeuko ya namna unavyotakiwa kusimama mbele ya kanisa la Mungu. Somaji, hebu niangalizie hapo.
Yohana sura ya 2,
Mstari kuanzia wa kwanza mpaka utakaoishia wa 25.
nasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Tulia. Siku ya tatu palikuwapo na nini? Na harusi huko Kana ya Galilaya. Harusi tunajua ni mikusanyiko ya watu, si ndio eh? Iliyokuja wapi? Kwenye sherehe kama hivi leo. Siku ya tatu palikuwa na harusi huko.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Ewa. Kwa nini ilikuwa siku ya tatu? Hilo lazima tujiulize kwenye hili. Kwa nini ilikuwa siku ya tatu? Hii siku ya tatu ilitokana na hesabu iliyotoka wapi? Kuna jambo gani lilikuwa nyuma ya hiyo siku ya tatu mpaka ikahesabika? Hapo tunataka tujue hapo, si ndio? Haiwezekani ukasema siku ya tatu tu alafu usijue kwa nini imekuwa siku ya tatu. Na siku ya tatu haikuwa sio kwa ajili ya harusi, siku ya tatu inayomhusu nani? Kristo Yesu, katika lile ambalo ameliendea siku hiyo. Anasema na baada ya siku ya tatu palikuwa na harusi. Bila shaka kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa nyuma ya hiyo harusi. Niwaambie maana yake. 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 Haikuwa siku tatu ya kusema ndiye amezaliwa. Haikuwa siku tatu kwa ajili ya utumishi. Haikuwa siku tatu ya kusema mwaliko. Siku tatu hii ilikuwa na jambo lingine nje ya mwaliko huu. Ukiona jambo linaongelea siku ya tatu, hata kama halihusiani na jambo husika, lakini limebeba siku ya tatu, ujue kuna jambo lililobeba mwanzo wa matokeo ya jambo lingine kuonekana. Narudia tena, ukiona siku ya tatu kunakuwa na mwanzo wa matokeo wa jambo lingine ambalo halikuwepo. Hapo ndipo tunaweza kuona mlango wa tatu.
Lakini tatu hii, kwa nini Yesu akahesabiwa hata siku ya baada, hata siku ya tatu? Ni baada ya kupata nafasi ya kujikusanyia wanafunzi. Ni mwanzo wa Injili alipokuwa ameanza, ambayo hakufanya muujiza wa aina yoyote tangu ameanza. Kwa alipopata wanafunzi siku ya kwanza, siku ya pili akapata mwaliko, siku ya tatu akaenda kwenye mwaliko. Lakini mwaliko huu kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa inaruhusu siku ya tatu kilete jambo lingine. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, siku ya tatu inatafsiriwa kuna mambo Mungu aliyasema ambayo yalitakiwa kuwapo badala ya mambo yaliyoanza. Hapa tunaona siku ya tatu katika Mwanzo, Mungu akasema paweko na vitu vimeavyo vitakavyokaa juu ya uso wa nchi, vitakavyotokana na maji. Na hapa tutaona kuna kitu ambacho kitakuwa mwanzo kitakachotokana na maji siku ya tatu. Tukienda tena siku ya tatu, tunaona kuna kitu kitakachotokana na maji kinafufuka kutoka kwa wafu. Tunasema Yesu Kristo amefufuka, yu hai. Haleluya, haleluya. Akaalikwa yeye harusini pamoja na wanafunzi wake. Kwa ukiona siku ya tatu ni mwanzo wa jambo lingine kuonekana. Najua huwezi kunielewa. Sikiliza nikwambie tena. Hii nilirudie maana naliongea mara kwa mara. Mtu yoyote akionyesha jambo lolote liwe zuri au baya kwako, utalijua kwa muda wa siku tatu, haiendagi siku nne, hata siku moja. Mtu akikusengenya, kumjua utumie wiki, ni siku tatu. Akikunenea baya, halichelewi, ndani ya siku tatu lazima ulijue. Moja, mbili, ya tatu utayaona yanakuwa wazi, hayafichiki. Siku ya tatu ni mlango wa jambo lingine kuonekana, hata ingekuwaje. Hapo ndipo alikuwa anadhihirishwa Yesu ni mtenda miujiza, ni mwana wa Mungu, ni wa tofauti kuliko wanadamu wengine wote. Haleluya. Umenielewa? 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 Tutaona hapo atafanya muujiza na kuna jambo lingine litatokea huko mbele, mtaliona siku ya tatu hiyo hiyo. Endelea msomaji.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia,
Siku ya tatu divai iliwatindikia hiyo siku.
mama yake Yesu akamwambia, hawana divai.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Akasema tuna nini mimi na wewe mama, kwa maana saa yangu haijawadia.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Ndiyo.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu.
Tulia. Mabalasi yenyewe yalikuwa na nzio mbili tatu.
Yalikuwa na, yani manake ujazo kama lita ambazo zinazidi kama 2 au 3. Kwa kila lililokuwepo hapo lilikuwa na uwezo wa ujazo, vipimo vya pembeni, ambayo wakaambiwa wakayawekee maji ili kiwe nini? Hebu twende.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Aha.
Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji.
Ndiyo.
Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
Ndiyo.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Tulia. Kwa kulikuwa ni mwanzo wa Yesu kujulikana yeye ni tofauti na wengine. Na mimi naamini leo kupitia madumu umekuja utakuwa tofauti na wengine kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye kile utakalolifanya kutakuwa na utofauti. Na huo ndio utakuwa mwanzo pia wa kuonekana kwenye maisha yako. Amen. Tunaamini. Anasema na mwanzo wa ishara huo Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Aha.
Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi.
Mhm. Aha.
Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu.
Aha. Ndio.
Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo, njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi
Tulia. Anasema livunjeni hekalu hili, nami kwa muda wa siku 3 nitalisimamisha. Maandiko yanasema baada ya siku 3 Yesu alienda harusini. Baada ya siku 3 anawaambia tena, vunjeni hekalu hili nami nitalisimamisha kwa muda wa siku 3. Ehe.
Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu?
Ndiyo.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Ehe.
Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu.
Haleluya. Leo tunasimamia mambo matatu hayo hayo. Nimesema ukiona kwenye maisha yako tatu haikamiliki, usitarajie kuona mwanzo wa jambo lolote. Lazima uwe na nafasi utakayoweza kuitoa kwa ajili ya kuona upya wa maisha yako.
Yesu alijiaminisha kwa kusema hata wakivunja hekalu, kwa sababu anataka ishara, siku tatu tu zinatosha kujenga. Mangapi umechelewa kwenye maisha yako? Ni mengi yanakwama kwa sababu hesabu hazikamiliki. Hazikamiliki kwa sababu kuna mambo matatu huyafanyi. Mara nyingine unaweza kufanya mawili ama moja, yanakusababisha ukamilifu wako usionekane, yaani ule mwanzo wa jambo lingine lisionekane, kwa sababu kama haya matatu huishi nayo, haiwezekani kutokea kwenye maisha yako lolote unalolitaka kutoka kwa Mungu. Usipokuwa na roho ya utii, usipokuwa na roho ya unyenyekevu, na usipokuwa na roho ya kumcha Mungu, huwezi kwenye maisha yako kupata chochote, kwa sababu hivi vitu vitatu vimebeba ujumla wa mambo yote. Kwa sababu utii ni pamoja na kile unachoagizwa bila kujua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, alafu usipokifanya maana yake hamna utakachokipata. Unyenyekevu maana yake kama hutakuwa na adabu, hutakuwa na uwezo wa kuelewa kiongozi wako au mkuu wako au mwingine yeyote yule ambaye inapasa kumnyenyekea, usitarajie kama utapata chochote. Roho ya kumcha Mungu maana yake kama hutakuwa na uwezo wa kumcha Mungu katika mambo haya matatu, hutaambatana nayo, huwezi kupata chochote pia katika uso wa nchi hii, na hata katika mambo ya mbinguni, kuendea ufalme wa Mungu hauwezi kuingia. Vitu vitatu hivi vimebeba ukamilifu wa matokeo wa mwanzo wa kila jambo. Mtu akikosa vitu hivi ndio utamwona ana kiburi, anadharau, anajiona, ana majivuno, hawezi kuwa na upendo wa kweli. Na kila atakaloliongea litakuwa la uongo mtupu na masingizio na matukano na jeuri na kiburi. Hawezi kusema ninyenyekea. Sasa mimi siwezi kunyenyekea mtu, siwezi. Yeye si Mungu. Utafikiri aliwahi kumwona Mungu. Mungu hawezi kuonekana kama hakuna mtu pia. Huyu Yesu tunamuita kila siku, huwezi kumwona kama hakuna mtu. Yaani hata kama utakuwa na kiburi cha mafundisho uliyojifunza au unasikilizaga, wale ni waongo, ndio maana watu wakimfuatilia upate mafanikio, kwa sababu wamekupotosha. Na ndio maana maandiko yanasema wanafunzi wake wakamwamini kwa ule mwanzo pia. Kuna saa walikosa unyenyekevu, Yesu aliwakemea, akawaonya na kuwaambia, iweni wanyenyekevu, mjifunze kwangu, na ninyi mtakuja kupata raha nafsini mwenu. La hamwezi kuwa wanyenyekevu, hampati. Na akawaambia juu ya utii na namna pia ya kumcha Mungu. Hivi ndio vinawapungukia sana hata katika makanisa mengi. Hawawezi kunyenyekea, wana mioyo mikavu ya ukaidi, huku wakimtaka Mungu awatendee, inakuwa ngumu. Tukiwa wanyenyekevu na watii na wenye kumcha Mungu katika kweli, basi tuna thawabu ya kupata chochote tukiombacho kwa Mungu. Tumeelewana? Kwenye unyenyekevu hamna roho ya kujiinua. Kwenye utii hamna roho ya kujiinua. Usaminiana na kupendana kwa sababu ya ile roho ya Mungu inayokaa kwa mtu.
Hatuna hivyo vitu, tutajisumbua, tutakuwa sijui mashabiki. Mashabiki hawana nyenyekeanaji, lakini wenye roho ya Mungu hunyenyekeana na kupendana na kuwa na utii kwa kumtii kila mwenzake, kwa sababu ya kila ambacho Mungu ameweka. Matatu haya yanatembea na ukamilisho wa ukuu wa utatu. Na ndio maana Mungu mwenyewe hajaacha mpaka leo. Yuko na mambo hayo hayo matatu, ndio ukamilisho wa kila kitu mpaka leo. Na Yesu alipokuwa hali anaondoka akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nao watapokea ondoleo la dhambi. Alijua pasipokuwepo utatu mkamilifu hamna kitaweza kutokea chochote. Siku zote mtii na mnyenyekevu, mema ya nchi lazima ale, na mwenye kumcha Mungu huyo hawezi kuachwa na Mungu hata siku moja. Anasema Yesu akaendelea kuwaambia, livunjeni ile hekalu nami nitalijenga kwa muda wa siku tatu. Maana yake nini? Walikuwa sio wanyenyekevu, walikuwa wanafanya ovyo ovyo, walikuwa pa heshima mahali pa ibada, walikuwa wamwabudu Mungu. Kwa hiyo walipungukiwa na hili jambo. Ni nani basi? Sisi sote tunatakiwa tulijenge hekalu la Mungu kwa unyenyekevu na utii na upendo na roho ya kumcha Mungu. Tutafanikiwa katika kila njia, na ndipo mwakani tutakuwa na uwezo wa kuwa na mafanikio. Yule alikuwa hana gari atakuwa na gari, yule alikuwa hana nyumba atakuwa na nyumba, yule alikuwa hana fedha atakuwa na fedha, yule alikuwa hana kazi atakuwa na kazi, yule alikuwa hana mtoto atakuwa na mtoto. Maandiko yanasema Elisha akamuuliza Gehazi, atendewe nini huyu mama? Mama wa watu alikuwa mnyenyekevu. Mama wa watu alikuwa kuna jambo anafanya kwa Elisha. Mama wa watu alimwekea hadi chumba Elisha cha kulala na sehemu ya meza ya vitabu. Elisha alipokula na kunywa, alitafakari katika uweza wa Mungu. Kuna vitu aliviona vimepungua kwenye nyumba ya yule mtu, pamoja na kwamba alikuwa na cheo serikalini. Akamwambia atendewe nini? Kamuuliza. Gehazi akasema hamna la kutendewa zaidi, huyu mtu hana mtoto. Kamuite. Mama. Mama akasema usinidanganye mtu wa Mungu. Sema majira mwakani kama huu na wewe utanyonyesha. Haikujalisha siku zake zilikuwa zimekoma za wamama, haikujalisha alikuwa mkongwe, haikujalisha alikuwaje, ila tu lile neno alionena Elisha lipate kutimia, sawa na Bwana alivyomjalia nguvu ya kutamka tamko na matunda kuonekana. Haleluya. Kwa wapo watu leo hii watapata na wenyewe kwa sehemu ya matunda ya matamko yatakayopelekea pengine tu mwaka tujaanza, tutasikia wana viwanja, tutasikia wana nyumba, tutasikia wana magari, tutasikia walikuwa wazai wameanza kuzaa. Mungu hayuko mbali, ila yuko mbali kama hatuna roho ya utii na unyenyekevu. Haya ni mambo matatu tu yanatosha kuleta mwanzo mwingine wa jambo lingine. Malizia hapo mstari wa 24.
Mstari wa 24,
Ndiyo.
na Bwana anasema, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua hakujiaminisha kwao kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Anasema lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Kwa nini aliwajua wote? Na kwa nini hakujiaminisha?
Mungu hawezi kujiaminisha kwako kwa sababu anaweza kuwa na kujua akayajua yote, kwamba akijiaminisha kwako hautakuwa na unyenyekevu, utakuwa yamkini na kiburi, ukawa ni mtu usiyekuwa na utii. Kwa atakuonyesha vichache utaviona, lakini vingine hatajiaminisha. Japo utasema jiaminishe, jiaminishe, hawezi kujiaminisha vile atakavyokuwa amekujua. Amesema hakujiaminisha kwao kwa sababu aliwajua wote mioyo yao ikoje, na kwa sababu hakukuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe aliyajua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Kwa hakuwa na haja ya kutaka hata kushuhudia jambo lolote, sababu yayajua mambo yote yaliyo ndani ya nani? Ya mwanadamu. Si mnamjua mwanadamu eh? Muda huu anaweza kuwa mwema, muda mchache tu anageuka kuwa tatizo. Saa hii unaweza kumwambia, oh, nasikia Mungu anakupenda. Dakika chache mwangalie Mungu atakwambia sisikii kumpenda huyu. Utajiuliza, ina maana Mungu kigeugeu? Mungu sio kigeugeu, tabia za mwanadamu zinamfanya Mungu kwa sababu ya muda mfupi anajisahau na kulitupa lile agizo ama pendo la Mungu na kupuuzia kusema vyovyote. Kumbe Mungu hayuko hivyo. Mungu anatembea na agizo na taratibu alizoziweka. Na ndio maana kuna vitu vingine Mungu hajionyeshi kikamilifu kwako. Unaweza ukafunga na kuomba asilete matokeo, ukaomba usijibiwe, sababu anajua yaliyomo ndani ya mwanadamu, lakini sio yaliyo ndani ya roho. Maana yaliyo ndani ya mwanadamu ni zile fikra zake alizoziweka ndani ya akili zake. Langiti angeyafuata ya roho, mwanadamu anaweza kuyaishi maisha ya furaha zaidi na hawezi kupungukiwa. Amen. Lakini leo natarajia badiliko la kweli kutoka ndani ya kila mmoja. Ukitaka kushinda, thubutu kung'ang'ana kutembea na agizo la Mungu ili ufanikiwe kwenye njia zako zote. Ni mambo matatu tu, hayako mengi. Usihangaika na mengi. Matatu haya ndio yamebeba mengi unayoyaona haya, alafu hayana ugumu kuliko yale yaliyo mengi yaliyo nje ya haya, kwa sababu kutii hakuhitaji nguvu nyingi, ni vile ambavyo utakubali. Na ndivyo ilivyoandikwa, kama utakubali na kutii utakula mema ya nchi. Usipokubali na kutii, laana inaanguka juu yako. Ndivyo ilivyoandikwa Isaya pale sura ya kwanza ile 18 mpaka 19. Kwa sababu vitu vyote vinapungukiwa utukufu kwa kutokutii. Majivuno yanatokana na kutokutii. Lakini Bwana humkumbuka mtu mwenye moyo wa unyenyekevu na utii. Tufanyapo yote lazima tukumbuke Mungu anasemaje. Kumbukumbu la Torati pia 28 anaongelea hayo. Itakuwa kama utasikia sauti ya Bwana. Kusikia ni kutii, kufanya ni kutii, kutunza ni kutii. Anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa haya yote, na baraka hizi zitakufuata na kukupata. Amen. Amen.
Jiweke mbali na roho za wanadamu, hapo ndipo utakapofanikiwa. Ni wewe Baba mwenye uweza wote, ni wewe Baba unaweza mambo yote, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe Baba, wewe unaweza mambo yote, ni wewe Baba unaweza mambo yote, ni wewe Baba mwenye uweza wote, ni wewe Baba unaweza mambo yote, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe Baba unaweza mambo yote, ni wewe Mama mwenye uweza wote, ni wewe Baba mwenye uweza wote, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe Yawe mwenye uweza wote, ni wewe Bwana unaweza mambo yote, ni wewe
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
mambo yote,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
wewe Baba mwenye upendo wote, ni wewe Baba mwenye matendo yote, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe, ihimidiwe Bwana, wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe, wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe, ni wewe, ihimidiwe Yesu, yeye, ni wewe neno, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe Baba, ni wewe Baba, hata leo wewe, ni wewe, hata sasa ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote. Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
ni wewe, wewe, ni wewe,
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Yesu we.
Ni wewe Baba unaweza mambo yote.
Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno akafanyika kwa mwili, naye neno amekuwa ni nuru. Huyo neno amekupa na neema, ni wewe, yeah. Yo, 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 yo. Yeah, yeah. Ah, yo, yo, yo. Yesu wa miujiza, yeah, yeah. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yeah, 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 yeah. Yo, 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 yo. Unaweza. Ah, yeah, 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 yeah. Yeah. Unaweza mambo yote. Yesu. Unaweza mambo yote. Yesu. Unaweza mambo yote. Yeah. Nasi leo tunaamini Bwana Yesu unaweza mambo yote. Nasi leo tunaamini kwako Bwana Yesu we. E Bwana unaweza mambo yote, ni wewe, ni wewe. Uko hapa unaweza mambo yote, ni wewe, Haleluya. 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 Wangapi wana imani saa hii tunakwenda kuomba? Wangapi wana imani saa hii tunakwenda kuomba? Miujiza ya Mungu inaweza kutokea tu pindi tu pale tumetaka alete miujiza na vitu tuko navyo. Uweza wa Mungu unaweza kudhihirika pale tu tukitaka udhihirike. Miongoni mwenu najua wengi wanatamani kufikia malengo makubwa. Malengo makubwa yatatokana tu pale tutakapokubali na kuamini ya kwamba yanawezekana katika miujiza ya Mungu kutupa malengo makubwa. Mara nyingi nimekuwa nikielezea maisha yangu, naelezea kusudi, sitaki kuelezea mtu mwingine kwa sababu mwenyewe nimemwona Bwana katika maisha yangu tangu safari ya mwanzo mpaka ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, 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 ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, hatuna mwingine. Hatuna mwingine. Fanya miujiza Yesu. Haleluya. Alfa na Omega. Hata na leo tena Yesu. Oh. Haleluya. Ni wewe Bwana. Tunakuamini. Ni wewe Yesu, we Yesu we. Haleluya. Hakuna mwingine. Bwana. Haleluya. Bwana. Ni wewe Bwana Yesu. Ni wewe Bwana Yesu. Takatifu Yesu wa Yesu. Oh, ni wewe tu. Maji yako yainue kwa imani. Nasi tunajua kabisa katika imani yote yanawezekana. Uokovu tumeupata, kama hatuna imani hauwezi kutupa faida. Hatuwezi kumtumikia Mungu, hatuzioni faida. Hatuwezi kumtumikia Mungu, magumu yanatuandama kila siku. Magumu ya fedha, magumu ya kuishi. Kila nyumba tunaishi furugu na fujo, kwa sababu hatuna fursa nzuri ya imani. Mungu ayaone maji haya kwamba tumeinua, tuna imani. Kama alivyowaambia mitume, nendeni mkajaze maji juu ya mafarasi. Wakaenda wakaamini Yesu.
Watu wako wana haja. Kuna mambo ya umaskini yanawasumbua wengine. Yesu, kuna wapo wengine magonjwa. Leo uyatembelee maji haya kwa namna ya pekee, kwa kila namna ya uhitaji, yakiwako mambo 10, 20, 30, na yenyewe hayo siyaache kuyatenda. Uziachilie sifa zako leo zikajulikane kwamba hakuna jambo linaloweza kuzuia kuyatenda. Wengine wana uhitaji wa watoto, wengine ndoa, wengine wana miaka mingi hawajaolewa, wengine hawajaoa. Wengine Mungu nyumba zao zinaishi na magonjwa na vifo, mwaka kwa mwaka wanakufa, mwaka kwa mwaka wanakufa. Wengine wametukanwa na kudharauliwa na ndugu zao kwa sababu hawana chochote. Umeona Bwana, naomba maji haya yakawe ishara kwao, yakawe ishara leo kwamba unaenda kuwaondolea ziki kama ulivyowaondolea ziki katika bahari ya Shamu, wakavuka ziki zikaisha za utumwa. Na leo maji haya yakawe ishara ya kuondoa dhiki za mambo magumu yalikuwa yanawatesa na kuwaacha. Ninaomba haya Bwana Yesu, najua uko hapa sasa hivi, utendaye miujiza. Malaika wa Bwana mko wapi sasa hivi? Mpite juu ya maji hayo kwa mikono ya nguvu zenu, kwa uweza wa Mungu ambaye atakwenda na neno hili. Uyaguse maji hayo kwa kuyathibitisha, yakawe sio ya kawaida kutoka hivi sasa. Gusa maji hayo. Yes. Gusa maji hayo, yaondoke kwenye hali ya kawaida, yabebe neno la utukufu wa Mungu leo. Yes. Pita malaika wa moto, pita malaika wa moto, pita malaika mwenye moto, pita, gusa maji hayo. Jesus. Pita, walio na magonjwa wakinywa maji hayo wapone, waliokuwa na roho za maskini zikaondoke, waliokuwa na hali ya dhiki zikaondoke. Pita malaika wa moto. Jesus. Pita, gusa, yasiwe ya kawaida kutoka hivi sasa. Nasema maji hayo yasiwe ya kawaida kutoka hivi sasa. Nasema maji hayo yasiwe ya kawaida kutoka hivi sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Ninayaamuru hayo maji yaguswe na malaika wa Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. Ndio. Ndivyo iwe. Ndivyo hivyo iwe. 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 Jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Maji haya yes, yajawe na nguvu, yajawe na nguvu, yajawe na nguvu. Yajawe na nguvu. Yes. Naona utukufu wa Mungu unashuka juu ya maji haya. Naona utukufu wa Mungu unashuka juu ya maji haya. Naona utukufu wa Mungu unashuka ndani ya maji haya. Utukufu wa Mungu unashuka ndani ya maji haya. Yes. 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 Jesus. Ajabu za Mungu, ajabu za Mungu. Ajabu za Mungu. Ajabu za Mungu. Leo mizigo yote inaondoka. Nguvu za Mungu zinatembea juu ya maji. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Kuna neema ya ajabu inateremka hapo. Kuna neema ya ajabu inatembea juu ya maji hayo. Kuna neema ya ajabu inatembea juu ya maji hayo. Kuna neema ya ajabu inatembea juu ya maji hayo.
Kuna neema ya ajabu ya Mungu inatembea. Kuna roho ya miujiza inatembea juu ya maji. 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 Roho ya miujiza ya Mungu hiyo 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 hiyo. Ajabu. Yes. Catch. Miujiza, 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 miujiza. Miujiza. Catch. Yes. Catch. Miujiza, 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 miujiza. Catch. Ajabu, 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 ajabu. Kumechachamaa. Catch. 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 Yes. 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 Kuna muujiza wa Bwana, kuna miujiza ya Bwana. Kuna miujiza ya Bwana inaendelea. Yes. Yes. Catch. Mateso yakakomeshwa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Naziona nguvu za Mungu. Naziona nguvu za Mungu. Naziona nguvu za Mungu. Naziona nguvu za Mungu. Naziona nguvu za Mungu zikitembea juu ya maji. Yes. Touch. Huyo. Ndio. Touch. Ajabu, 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 ajabu. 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 Kuna miujiza. Yes. Touch. Ndio, ndio. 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 Ulikuwa una kibali leo lazima ukaone kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha fedha, kibali cha uponyaji na uzima. Leo magonjwa yote yanaondoka leo. Bwana anakuponya kupitia maji ya huyo uliokuwa nayo. Unaona muujiza unatembea. Malaika wa Bwana anaingiza nguvu kwenye maji hayo. Malaika wa Bwana anaingiza nguvu kwenye maji hayo. Yes. Touch. Huyo tayari. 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 Touch. Jesus. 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 Leo ni leo ya muujiza kwenye maji yako. Leo ni leo ya miujiza kwenye maji. Leo ni leo ya miujiza. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes. Jesus. Say amen. Imekuwa. Kutoka leo, kuanzia leo ni siku ya muujiza yako mpaka maisha yako yote, endapo utakwenda vizuri. Kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo, vitu havitakukimbia tena kwenye maisha yako. Kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo, chochote ambacho mtu mwingine anacho na utakwenda kuwa nacho. Jesus. Kama vile Bwana anavyoishi na nguvu zake, ndivyo atakavyotokea kwenye maisha yako. Yes. Ndio mbadiliko wa maisha yako. Mengine si utaanza kuyaona leo, mengine kesho, kesho kutwa, na yanaendelea kupanda. Mnakwenda kuwa juu. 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 Maskini ndio unasababisha utange tange. Maskini ndio unasababisha usiwe na imani. Maskini unasababisha uendelee kuugua, uwe mtumwa. Lakini leo kila kilikuwa kinakufanya uwe chini kimeondolewa.
Hayo maji yamekuwa maji ya miujiza kwako. Nasema yamekuwa ya miujiza.